Zingine ulikuwa unaenda RUWASA walikuwa wanakuja.
Hapana.
Sasa mbona hujaenda miezi miwili?
Ni kutokana na majukumu, maana mimi ni diwani kweli, nasimamia maendeleo ya kata, lakini mimi ni mkulima. Wakati huu tulikuwa kwenye shughuli za kuvuna, kwa hiyo kidogo unakuwa bize.
Kaa hapa. Kaa hapa diwani. Nisikie wa RUWASA.
Wako na watumishi 9.
Una watumishi 9.
Ndio.
Wilaya ya Mpwapwa una miradi mingapi ya maji?
Nina miradi kwa sasa inayoendelea miradi 11.
Miradi 11.
Ndio.
Una gari, huna gari?
Ninalo gari moja.
Gari moja. Mara ya mwisho hapo umekuja lini?
Nimekuja takribani siku 14 zilizopita.
Sio kweli. Kwa sababu kule ulisema kwamba hujaja. Hapo ni uongo.
Kule nilisema nilikuja mheshimiwa siku 10 zilizopita.
Sizungumza mimi, wewe zungumza.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Sikiliza nikwambie manager. Unajua ninachosikitika ni kwamba ni kwa nini upoteze nafasi yako ya kuwa manager kwenye jambo la baraka? Yaani RUWASA ina wataalamu wengi. Mungu amekupa wewe nafasi ya kuwa manager. Kwa nini uichezee? Kwa nini uichezee? Kwa mradi wa kwako wewe. Pale umesema wana kazi ya wiki 2. Wale pale wako pale wana kazi ya wiki 3. Na hamjaenda pale. Sasa hizi sanaa unazifanya, unaweza ukazifanya kwenye vijiji, kwenye ODC. Nataka uniambie genuinely pale umeenda lini na ukasaini kazi yako lini? Kitabu cha pale kiko wapi? Kitabu cha pale nione kwamba kweli manager alikuja hapa siku 14 amesaini. Kiko wapi? Mtendaji wa kijiji, manager amekwenda nawe pale? Wewe ndo mtendaji wa kijiji. Manager mmeshawahi kwenda pale wote?
Tulienda wote kwenye ziara hiyo ya kama hivi tulivyoenda wote,
Ya DC. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4.
wanne,
Baada ya hapo
hatujaenda kwa pamoja.
hatujaenda. Unaweza ukajua ni kwa nini miradi yenu kila siku ni changamoto. Mtatafuta watu ubaya kwenye hii hali. Kama mtendaji kwenye kijiji mradi uko kwake haujui. Haya, fafanua engineer.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kweli ni zaidi ya siku 14 toka nimefika kwenye mradi ule. Lakini kama ofisi tunao utaratibu. Miongoni mwa watumishi nilionao yupo mtumishi mmoja ambaye nimemstation hapa, ambaye siku zote anakuwepo kwa ajili ya kusimamia.
Yuko wapi?
Kwa kipindi cha wiki moja baada ya kuwa tumepata changamoto ya ulipuzi pale, fundi tuliyemkabidhi kazi ya kufanya kulipua alipokwenda kufuatilia, ilibidi yule mtumishi nimuondoe kwa sababu pale kazi zilikuwa zinaendelea hazikuwa zikihitaji usimamizi wa karibu. Kwa hiyo nilimuondoa ili nimpeleke kwenye sehemu nyingine ambayo kulikuwa kuna udharura.
Yuko wapi huyo mtumishi leo?
Yuko wilayani kwa lakini kwenye kijiji kingine. Lakini kwa hapa huwa yupo muda wote anasimamia na anafuatilia shughuli zote zinazofanyika kwa siku zote ambazo mradi unakuwa unaendelea kujengwa. Asante.
Huo ni uongo. Huo ni uongo. Meneja wa mkoa, ipo plani ya kazi hiyo inayofanyika hapa? Huyu amekupa plani yake ya kazi? Yeye huyu meneja wako wa wilaya amekupa plani ya kazi kwamba kuna plani ya kazi, kuna mpango kazi ulionao? Tuone. Sasa mpango kazi wa pale uko wapi? Sasa kila mtu ni msanii, kama engineer mwenyewe anaongea sanaa, mtendaji hajui. Sasa nani mwenye majibu ya mradi? Kwa sababu sio kwamba hii ni ziara ya kushtukiza. Alijua kwamba viongozi wa mkoa wanaenda kwenye mradi wa maji. Basi tupe document za kuonyesha kwamba mradi huu mpango wake ni huu, hiki kinafanyika, hiki kinamalizika lini, hiki kinaanza lini. Kwani alifanya maandalizi gani ya mradi?
Kuna kitabu ambacho watu wakienda pale wanasaini? Mtendaji wa kijiji hakipo. Sasa wakija pale wanaonyeshaje kwamba wamekuja? Wewe unajuaje kwamba mradi ule umefanya site visit?
Wakija kuripoti ofisini
Huyu mara mwisho amekuja kuripoti lini?
muda mrefu. Sasa sijajua kama alikuja hakupita ofisini, sijajua, lakini kuripoti ofisini ni muda kidogo.
Aha. Una jambo manager?
Sina jambo tofauti sana sisha local fundi. Na local fundi lazima a produce program, work program, kwa sababu lazima tujue anaanza lini na atamaliza lini. Na hii ndo anayosema kwamba hakuja nayo, labda itokee changamoto nyingine ya hasa kwenye upande wa tenki
Ana produce kwa nani?
kwa project manager wake ambaye ana.
Sasa akuja nayo wapi? Alitaka aje nayo lini? Wakati leo ndio siku ya mradi. Sasa hao ndo mama ambao kila siku nimekuja pale Mpwapwa nimewaambia. Unapata nafasi, unaitomasa, unaichezea, unaigaragaza. Maana wahandisi ni wengi RUWASA. Lakini wenzako Mungu amekuwekea mkono, meneja wa RUWASA wa wilaya. Unataka upoteze kazi kwa jambo la kijinga tu la aina hii. Yaani tukutoe kwenye umeneja, yaani tumwambie mkurugenzi wa RUWASA tubadilishie meneja wa RUWASA wa wilaya yetu kwa sababu ya jambo la kipumbavu kama hilo. Lakini kazi ni ya kwako, umeipata, umeshukuru Mungu. Kwa mimi ni manager. Una watumishi 9. Una produce hadithi. Nilikuwa na mtumishi nimemweka hapa. Wewe kule umetuambia kazi unafanya siku 21. Wako wiki ya 14. Wako siku ya 14. Siku ya 21 ni siku 5 zijazo. Wanaofanya kazi wana siku 21. Toka wameanza kutafuta mashine ya kublast mawe wana siku 7. Vitu vya kublast vinapatikana Dodoma jiji. Vipo pale Dodoma mjini. Kwani havipo? Ameenda kutafutia wapi? Huo mwamba tu ulioko hapo, yapi kila siku wanalipua mawe kila siku. Kwale za kulipua ziko Dodoma pale kila mtaa. Hivyo vitu vya kutafuta wiki moja ni vitu gani? Na ubaki useme kwamba wizara wamechelewesha mradi. We mwenyewe kwenye mradi hujaenda, una miezi miwili. Kwa hiyo tumleta hapa waziri wa maji kwa ajili ya kuja kuondoa manager wa RUWASA wa wilaya. Serious. Kwa nini mtu asipende kazi yake? Una mtu hapa wameomba watu utendaji wa vijiji maelfu wanakosa. Unapata nafasi kuja kuwa mtendaji wa kijiji. Unahitaji pia tuje hapa tukufokee kwenye kazi ambayo ni ya kwako. Unaamka asubuhi miradi ya kwako. Kwa sababu hata nikikuuliza kwa wiki nzima, wewe kama mtendaji umefanya kazi ngapi? Huna kazi uliyoifanya. Kwani kazi gani atakuwa amefanya? Hasa hishi mitihani ni kazi ya mwalimu, sio nesi. Mapato ya kijiji hayajui. Kwenda kwenye mradi ambao ni wa kwake, una mradi hapo bilioni 1. Mtendaji wa kijiji haujui. Una diwani kwenye ODC anajadili mradi ambao hajauona. Anasema hana ushirikishwaji. Sasa kweli sisi, kwa hiyo sasa maana ninyi basi mtoke huko hizo nafasi zenu za wilaya, ili tutafute kamati ya kutoka mkoani ije isimamie huko kwenye vijiji. Haiwezekani. Sasa ni kazi ya nani? Maka hapa mnisaidie sasa. Ni kazi ya nani kufuatilia mradi wa maji? Kwa sababu na meneja wako wa wilaya ana watumishi 9 ofisini. Mheshimiwa diwani, una jambo? Maana kwa kweli mimi sijakuelewa. Naomba tu niwe mkweli kabisa. Sisi wote ni viongozi, mimi na wewe. Unaenda kwenye ODC, huyu anakuletea taarifa gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hali ilivyo sasa, kwa kweli tuone kwamba tumeteleza. Tunaomba utupe muda, tutajirekebisha katika utendaji wa kazi. Ni kweli hatuna namna, wote kwa ujumla wetu wote tuna makosa. Kwa hiyo tukuombe utupe muda. Tupe muda tuendelee kuchapa kazi. Tulijisahau.
Kama una 4 70 0 na 4 wako 80, una 1 2 na 2 9 11. Tarafa nzima hii, tarafa ina shule ngapi? Tarafa yenu ina shule ngapi? Sekondari. Hii tarafa Ni tarafa gani inaitwa? Tarafa ya Rudi. Ina shule tatu, shule nne. Sasa hizo shule zina wani 30. Maana yawezekana yenye unafuu ni hii ya mjini. Kwa mimi maana yangu ni kwamba hamna haja ya kugombana. Kama hawa wananchi kama alivyosema rasi kwenye ushirikishwaji, mimi nadhani idara ya elimu kaeni na bodi ya shule ya sekondari mkubaliane namna nzuri ya kutumia zile hostel. Lakini lingine nimesikia hapa mnasema kuhusu mbunge. Mnanielewa? Na mambo lazima niwaambie. Maka hapa shida mliopata na Simbachawene ni kujenga nini? VETA. Nisikilize hapa. Mimi nataka niwaambie mambo. Kwa sababu hapa hoja ilikuwa ni kwamba majengo yale ya mtu aliyejenga barabara yawe hosteli, yawe zahanati, yawe VETA. Sasa mimi nitawaambia mambo tu ya kuwaibia tu ya kawaida. Wakati mnabishana na Simbachawene kupata VETA, yeye alikuwa waziri wa nini? Wa TAMISEMI. Alichungulia fursa. Akajua kwamba ipo siku bwawa hili kutakuja miradi mingi hapa, tupate mahala pa watoto wa eneo hili kupata mafunzo. Alikuwa anajua kwamba TAMISEMI sio pa kudumu. Kesho hata tukihitaji inabidi tuanze upya, kwa sababu alishahama. Ndio maana leo anang'ang'ana hapa tupate kituo cha polisi, kwa sababu kesho barabara hii itakuwa barabara ya makao makuu. Swala la ulinzi na usalama hapa itakuwa tabu. Hapa Mtera tunataka tujenge mradi mkubwa wa maji kutoka hapa kwenda Dodoma jiji. Ni lazima ulinzi uimarike. Kutokuwa na VETA hapa mnaweza msijue madhara yake leo, lakini kesho hawa sifuri wote Ng'ong'oi, Mbumbumbi, Belti Ngoma wanaomaliza hapa hana ujuzi. Tunachomaanisha VETA, ndio maana yule katibu wa mradi nimemuuliza akasema nimemaliza form 4, nimesoma grade 3. Ana ufundi, anao ujuzi. Sasa wakati mwingine sisi binadamu, ng'ombe hukumbuka mkia wake unapokatika. Ndio anakumbuka lile kia lile analikumbuka. Akipata manzi ndio anaona mkia haupo. Kwa hiyo mligombana kwenye jambo la heri. Mtera hapa ni center. Kuna vitu mtavipata tu hapa. Kituo cha afya lazima kimalizike tu. Kama mimi naambia kwenye afya, naambia kuweni na tahadhari ya ukimwi hapa, center ni kubwa, mchanganyiko na mwingiliano ni mkubwa, msije mkafa kabla mjaona maendeleo ya makao makuu. Maka mambo tuelezane, usianze oh baridi baridi, tutakuwa kwenye joto sanduku. Mmenielewa vizuri? Kwenye swala la TASAF Chamwino mnakotaka kwenda, maana haina shida. Kiubinadamu kwa kweli, kama kweli rasi kutoka hapa kwenda makao makuu ya wilaya ni 20,000, maana ni nauli ya kwenda da. Kwa sababu kutoka Iringa kwenda Dodoma kwani shilingi ngapi? 12,000. Wao kutoka hapa kwenda makao makuu ya wilaya 20,000. Kwa ni jambo mkoani shilingi 6,000. Kwa ni jambo fulani hivi ambalo tunahitaji tulifikirie kwenye hekima huko mbeleni, sio jambo la hali ya sisi hapa. Nadhani vikao vikae, Mheshimiwa diwani kaa kwenye kikao, jadili. Hii kupigwa mawe ndo sadaka ya siasa. Kutukanwa kazi hii ya uongozi. Nilikuwa namwambia hapa Warioba. Naambia Warioba tuliza boli. Mnanielewa? Hii kazi ya uongozi utatukanwa, utabezwa, lakini mwisho wa siku ni kwa maendeleo ya wananchi. Kwa kikubwa ni kumwambia Warioba achana na mambo ya hasira. Ndio maana wewe ni manager. Uongozi lazima uwe na kifua kipana, ngozi ngumu. Mnanielewa? Ndio maana mtu anaweza akawa rais wa klabu ya Simba, lakini Yanga Mayele akishafunga goli wanakutana na viongozi wa Simba, wanambia hii timu ya Mabamedi nyie Simba nini na nini, wanatuliza boli. Lakini watu wa Mayele, kwani watu wa Mayele wanashangiliaje?
Wanashangiliaje? Sasa niwaambie mambo yanayohusu maisha, ambalo hili nimeliongea, Rasi amelizungumza, na hapa mimi nalirudia. Na waona hapa vijana wenzangu, nimewaona hawa wazee, kila mmoja ajiulize, hivi kesho nikiwa mtu mzima nitakuwa hivi? Na watoto wa wakati huo watakuwa wananitetea kama mimi? Maana sisi angalau tumelelewa kwenye mazingira mazuri ya hawa wazee, tunawatetea. Sidhani hivi vitoto mnavyoviona saa hizi kesho vitatutetea sisi. Mnavyowaona hawa watoto wa chips wanaweza kutetea sisi. Swala la kuandaa maisha ni swala la msingi sana. Na nikwambie ni kweli, Warioba na mimi tuwatokea Musoma. Sisi kule mtu anaona aibu kusema mimi ni mtu wa hivi, anajificha. Ndio maana yapo baadhi ya makabila wanaoa msemo kwamba ni masikini jeuri, anaogopa. Sasa hii hali, vijana wenzangu, haya maji mali, huu udongo mali. Nimewaambia hapa tutaoneana hapa huruma, lakini nawaambia kabisa kabisa kwa jina la mbingu, kuna watu hapa waliuza mashamba wakiwa vijana kama sisi. Kweli huruma mimi ninayo, lakini napata shida kupata huruma pia kwa watu ambao siwafahamu historia. Ni kama mimi kijijini kwangu na watu walikuwa wanapiga wazazi wao. Sasa wakija kuzeeka watoto wangu wakawa hawawafahamu. Wanaamini kwamba wale watu watawasaidia kwenda mbinguni kwa kuonea huruma. Tunzeni ardhi. Tunzeni ardhi. Usiuze shamba. Jitunze. Ukipata shilingi 10 yako, nimependa yule nani anasema kwamba DC kwa anasema samaki yuko wapi? Yule muuza samaki. Eh? Wewe leta samaki mimi nitanunua. Hapa nyesi wanakuja NIDA kuandikisha. Kuna siku tutafanya mkutano hapa, nitawaletea NSSF. Ili ujue kwamba ukichangia NSSF miaka 12 15 unakuwa pensionable kama mtu ambaye amewahi kufanya kazi. Mnafahamu hivyo? Unachangia bima ya afya kama shilingi 300,000 tu, unatibiwa Benjamin Mkapa, unatibiwa Muhimbili, unatibiwa Bugando, unatibiwa KCMC. Mnajua hivyo? Hii elimu inabidi nije niwape.
Baadhi tunaelewa, lakini kuzipata zile huduma huku
Sasa ule wewe ni mfanyibiashara mkubwa, njoo pale ofisini kwangu nikuandikishe mwenyewe. Mnanielewa? Haya ya hawa wazee, Mheshimiwa DC wewe uje ukae kaa hapa. Lakini lazima nikwambie DC, sungura ni mdogo ndugu yangu. Hii ngoma moja tu hapo umeona wazee hapa wameitika pap. Hapo hujapiga mkutano rasmi wa watu wa TASAF, utakimbia. Ukisikiza hapa kila chozi la mtu utasikitika. Tufanye kikao kwa assess ni mnufaika yupi, lakini kwa kauli ile ya ndahani kwamba siwezi kusimama kuzaa kwa sababu nimefiwa mume, halafu nikishazaa huyu mtoto wa kwanza nahitaji ahudumiwe na TASAF. Inahitaji ujasiri wa kimungu kumsajili. Na ndo niwaambie, mitihani, uongozi una mitihani mingi. Kwa sababu mtu anakujibu hivyo anahitaji bado msikilize. Kweli hawa watendaji wetu pia wanapitia mitihani migumu. Sasa huyo ndo mtendaji ameenda kwa mama ndani. Ni kwa kiasi gani unaona kwamba kweli tunataka uzae hata watoto, lakini angalia na quality ya watoto wako kwamba wakiwa sita nitawamudu, watakula chakula, nitawasomesha vizuri, kweli elimu bure, watapata kiatu, watapata daftari. Si mnanielewa? Na nikizeeka nitakuwaje? Haya ya maji, manager, kuhusu maji tukubaliane tenki tuje tupokee elimu. Tenki hii tuje kwenye hoja iliyotuleta. Maana mengine ni yatokanayo. Hapa tulileta na maji.
Tenki lini?
Kwa mazingira yetu tunaomba siku 60, siku 60, miezi miwili.
Naam? Siku 60. Leo ni tarehe ngapi? Kwa 18 mwezi wa 8, siku 30, si ndio? Kwa 18 mwezi wa 9. Sisi tutakuja hapa tarehe 25 mwezi wa 9 kupokea mradi wa maji uliokamilika. Tumeelewana? Tarehe 25, na naomba hiyo siku mkurugenzi uandae mkutano unaofanana na mkutano wa mkoa. Kipaza sauti cha Mende kisiwepo hapa, na wananchi wote waalikwe waende washuhudie. Tutapanda kule mlimani. Wananchi mnaweza mkaanza kwenye point pale chini, tukatoka tukaenda pale kwenye kirani cha kwanza, tukaenda kwenye tenki mlimani tukaona. La kwanza. La pili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwanza mimi nimekuonea huruma. Kilomita 168 kuja hapa, mahali ambapo pana mtendaji wa kijiji, pana mtendaji wa kata, pana ODC, simu zipo, wanaweza kutumia kwenye WhatsApp kwamba maendeleo ya project yako hivi. Mwenyekiti wa halmashauri yetu uko hapa. Tusaidiane kuwaelekeza watendaji wa ngazi ya vijiji na kata, na viongozi wa chama wapo, kamati ya siasa ya tawi ipo, kamati ya utekelezaji ya jumuiya kwenye tawi ipo, kamati ya siasa ya kata ipo, kamati ya utekelezaji kwenye kata zipo. Viongozi wanaotusaidia kwenye ngazi za vijiji na kata. Katibu tarafa wa hapa yuko wapi? Afisa tarafa. Viongozi wanaotusaidia kwenye ngazi ya vijiji na kata, kila mmoja atimize wajibu wake. Meneja wa TARURA wa URASO wa mkoa, weka pale kitabu na uwe na timu ya ufuatiliaji kwenye grupu lako la WhatsApp, ujue maendeleo ya mradi huu kuanzia leo. Tumekubaliana pale kuna mtu anakuja kupasua miamba pale, tukubaliane kwamba siku 3 miamba imepasuliwa haijapasuliwa, unapata taarifa. Si unanielewa? Kuwe na mpango kazi na kitabu kiwepo pale. Mtu anayekuja site anasaini kwamba amekuja site. Mtakuja kukaa hapa kesho, mtaelezana saruji imeganda, mtaanza kesi nyingine. Vilipanda vilishuka, nondo zimechukuliwa zimeenda kumalizia zahanati, zitaanza hapa kesi. Maana mikosi ya kazi huwa inaanza hivi hivi. Kwa ni kuombe tarehe 25 mwezi wa 9, kamati ya usalama ya mkoa, viongozi wa chama na viongozi wa wilaya, tutakuja kijiji cha Mtera hapa kwenye mti. Na kama kweli Mheshimiwa DC aliomba, alitoa maelekezo lile tenki sehemu iliyochanika parekebishwe. Kama kweli mifumo ya maji, mnapopampu maji, maji yanaishia kuishia katikati huko barabarani, maana hata huo umeme tunalipa kwenye maji ambayo hayapo. Huo ndio kweli. Maana unapampu maji lita 5,000, lita 1,000 zinaishia njiani. Maana umeme wa lita 1,000 ungeweza kufanya kazi ya siku 3. Kwa tuone namna ambavyo tunaweza tukasaidia hizo njia ambazo maji yanaishia njiani, sio sifa. Hata pale wakati wapanda pale nilipoona yale maji mnasema kwamba sijui yamezidi, kwa mimi ambaye mimi mwenyewe hata nikienda kupiga tu mswaki ni maji yetu tunayotumia kwenye kusukutua. Mimi sio yule mtu ambaye anafungua bomba la maji, unapiga mswaki, unaongea na simu. Mimi nikiona maji naogopa. Sasa najua ni hela. Yaani tusifurahie kuona maji bomba limepasuka, unapampu maji, maji yanapotea bure. Hilo tusifurahie. Alafu na lugha, kauli mali. Lakini na hapa penyewe napo niwaambie, Fitina pia zinakuwepo. Mimi nawaambia ama kazi yetu haya na mambo mengi. Kamati ya zamani, kamati mpya, nao songo mbingo. Kwa hiyo lazima pia watu washushe mioyo. Washushe mioyo. Kama tuna kamati mpya, DC amevunja, amekuja na kamati mpya, tuheshimu kamati iliyopo. Na namna ya kuondokana haya mambo pia tuangalie kwenye postpaid. Ni prepaid, prepaid.
Prepaid
Tuje na mfumo.
na
Na mfumo unaweza kaanza tu kufunga hata hapo hapo. Akidumbukiza pap 50 anapata maji.
kwa sababu mradi uko kwenye mwaka huu wa fedha tutaanza katika
Hapa ndio kwenye teknolojia. Lakini lingine, katibu tawala, hebu angalieni pia uwezekano wa sola. Yote tuyaangalie. Dunia imeshabadilika sana. Tuone kwani tukifunga mfumo wa sola, ni sola ya kiwango gani inaweza kusaidia kupampu hayo maji. Tuwe na alternative. Ili kama kuna uwezekano wa kuepusha magharama ya umeme, tuone namna ya kufunga mfumo wa sola. Yaani tutafute kila namna ambayo mwananchi tutamrahisishia aweze kuafford maji. Lakini mengine kama mimi maji hampati. Na kuambia sijui habari za gaidi. Mengine sikiliza, kuwa na kifua kipana wasikilize. Usichukie kwa sababu wewe bado kijana mdogo. Leo uko hapa ni manager. Kesho unaweza kurudi hapa ni mkuu wa mkoa, unaweza kurudi hapa ni rasi. Kwa sababu wewe huwezi kujua kwamba miaka 15 ijayo utakuwa nani. Rasi alikuwa daktari Kongwa. Hakujua kwamba kuna siku atarudi kule Kongwa akiwa katibu tawala wa mkoa. Kwa hata wewe unaweza kumwambia hapa leo bila mimi Warioba, kesho pap ndo DC hapa. Mkaanza kukumbushana mambo ya maji. Unaona watu wanasema wanahamia Chamwino. Sasa na nyewe wenyewe mnaweza kusema tunahamia Chamwino, mkakuta sasa manager wa Chamwino ndo Warioba. Mnarudi wapi? Lakini la mwisho kama alivyosema Rasi, mimi nawashukuru. Ni kweli ndugu zangu hapo waniandikia sana message. Kwanza zile hela jana yule bwana aliwapatia. Maana ibidi niwaambie kwamba bana inabidi sasa ninyi niwarudishie zile nauli. Kweli kabisa, kwa sababu shilingi 14,000 rasi mtu kuja kutafuta ofisini 14,000 wamelipa. Kwa hiyo tutatafutana tuwe namna ya kusolve hilo jambo. Lakini ninyi ni watu mnaojitambua. Niwaambie kabisa. Kuna mzee pale alisema hiki kijiji hapa naogopa kusema, unajua mfanani na kijiji. Kuna mzee alisema huu mtaa una watu wamesoma
Ila hawana kazi, wapo.
ila kweli hawana kazi. Lakini tau ni kisomo. Sawa? Haya maji hela. Nimewapenda kwa ujasiri, namna mnavyozungumza, hamna unafiki, mnazungumza vitu vya ukweli. Kazi ya sisi viongozi ni kupokea na hamna haja ya kuchukia. Si tuje hapa tarehe 25 tukabidhi mradi wa watu wapate maji yao tuachane. Lakini tutaweka nadhani rasi iwe kwenye ratiba. Kuna miradi hapa imetajwa: afya, ile zahanati, hosteli, shule ya msingi. Tutakapokuja tarehe 25, sina dhani kwamba tuta sacrifice kutoka kula asubuhi. Tutembelee hapa miradi baadhi, alafu mradi wa maji uwe wa mwisho, ili tupate picha ya miradi ya hapa. Tusije tukadhani kwamba nyinyi ni wapiga majungu, kumbe miradi hapa kweli inaharibika. Akatokea mtu hapa kesho akaja hapa waziri wa TAMISEMI, ndio tukaanza oh ah eh. Kwa kwenye ratiba rasi tuingize kutembelea miradi ya kijiji cha Mtera. Lakini waambie matarajio ya serikali, tunategemea tutoe maji hapa kupeleka Dodoma jiji kutoka hapa. Kutoka huko. Kwa hiyo ni senta ambayo ni kubwa na nadhani patachangamka sana. Na mjue kwamba barabara hii tutajenga kilomita 50 njia 4 kutoka Dodoma mjini kuja huko. Ndio, kilomita 50 njia 4 za lami. Kilomita 50. Kwa hiyo msiuze viwanja, msiuze mashamba. Nawaambia kabisa.
Umeelewa vizuri? Basi baada ya hapo, mwenyekiti wa kanseli, njoo bwana utufungie hapa mkutano.
Samahani, huu ni mji unakuwa, mkuu wa mkoa. Mitaa yetu hii, hawa viongozi wa wilaya waje watuwekee hata mitaa kutupimia, haka kamji kanaendelea kukua. Baadaye hapo ndio itakuja ile ya bomoa bomoa. Hapa bomoa, hapa inataka.